La watoto pengine mambo muhimu kwao wale, walale na wapate muda wa kutosha kucheza na wenzao. Labda ndio mtazamo unaoifanya jamii kuamini kwamba kundi hilo kujua uhalisia wa maisha yalivyo katika jamii wala sio shida zao. Ndiyo, wazazi na walezi wa kundi hili ni kawaida sana kwao kuwajaza soga nyingi nyingi za kufikirika kama wanavyoshuhudia baadhi ya watu walioishi katika hilo.
Uongo ambao naukumbuka kwa wazazi wangu ambao walionidanganya mpaka leo sitausahau ni kuhusu kwamba ukila shingo ya kuku ambaye hujamchinja basi unakuwa kichaa.
Ipo mifano mingi ya mambo ambayo watoto wamekuwa wakiambiwa na wakubwa wao licha ya kuwa hayana ukweli wowote. Nini kipo nyuma ya hilo?
Sio uongo wa kwamba labda namfundisha mtoto uongo, hapana. Ni kutengeneza maadili tu ya kwamba mtoto aelewe kwamba mtoto anapatikana, kuzaa mtoto unapatikana mtoni kule chota maji ndiko anakopatikana mtoto, lakini sivyo ilivyo.
Hiyo ni njia mojawapo ya kumfundisha mtoto ili apambane na maisha, asome kwa bidii ili aweze kufanana na uongo unaomdanganya bibi yake kwamba ulikuwa wa kwanza.
Kwa wataalam wa saikolojia wanasema aina hiyo ya malezi wala si rafiki kwa afya ya ubongo wa watoto.
Pale atakapokuja kubaini na yeye kwamba kumbe nilichoambiwa na baba sio sahihi na mimi niliwaambia wengine wakaamini kwamba sio sahihi, manake ni kwamba atakuwa anajisikia ni mtu mwenye hatia. Wazungu wanasema guilty consciousness, kwa maana ya kwamba atahisi kwamba mimi ni mkosaji. Sasa ile hali sasa kisaikolojia itasababisha awe na msongo wa mawazo, naita stress, itasababisha awe na unyogovu, wanaita depression. Hapo tunazungumzia afya ya akili. Maana yake mbele ya safari kunakuwa na uhusiano mkubwa kati ya afya ya akili pamoja na mambo kama haya.
Katika hili jamii inashauriwa kuachana kabisa na mbinu hii, hasa kipindi hiki kinachopelekwa puta na matumizi ya teknolojia. Badala yake zitumike mbinu mbadala ikiwemo tabia na vielelezo vyema vya wazazi. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.